Uzuri wa kuja eneo la tukio ni kujionea hali halisi. Na mimi wakati nakuja nilikuwa na mtendaji wa kijiji. Alikuwa ananieleza eneo la Dufu limeanzia mbali kweli. Tupate picha halisi. Kwa sababu tumetoka huko mpaka hapa tumefika kwa pikipiki, na maanisha hapa ni mbali na bado hatujapamaliza. Unaona ni eneo kubwa kubwa kabisa. Sasa nashindwa kuelewa migogoro inatoka wapi. Lakini katika ile eneo ambalo limetengwa la wafugaji sikutegemea kukuta nyumba pale ambao tumetoka. Naambiwa na mtendaji wa kijiji hii nyumba na mwenyewe pia amevamia hilo eneo. Lakini kwa hapa eneo la Dufu naona kuna watu wameingia kweli, ni wakulima. Lazima tupate suluhu ambayo itakuwa ni moja. Ambavyo mmepanga wenyewe. Naelekeza wavamizi ambao wameingia kwenye eneo la Dufu ambao hawatoki Changalikwa wote waondoke. Nimetoa siku 30. Wapewe notice na serikali ya kijiji ikishirikiana na kata na consultation ya afisa tarafa. Wale watu ambao wameingia wamelima mashamba bila kufuata utaratibu, kama hawatajitokeza na kueleza na kujisalimisha kwenye ofisi ya serikali, mimi kama mkuu wa wilaya nitatoa maelekezo yale mazao yao yafanyike nini baada ya hizo siku 30. Lakini hayo mazao na hivyo vitu vyote vitakuwa mali ya serikali, sababu wameingia bila utaratibu na wanasababisha migogoro. Lakini wako watu 12 ambao ni wakulima wanaotoka Changalikwa. Hao nimesema wasitolewe kwenye eneo la Dufu. Nyinyi kama serikali muangalie ni namna gani wanapata consideration, yani mnaangalia kwamba kwa sababu ni wenzenu, au sio kweli? Simpo humu humu. Muangalie ni namna gani mnafikiri hivi ili kuepusha ugomvi na wenyewe wanapapenda kule, mkawatengea kaeneo kule. Hiyo sasa ni mambo yenu nyinyi kama kijiji, mtakavyoamua, mtakavyoona inafaa. Mtendaji wa kata yuko hapa. Sasa kuhusu eneo la Dufu, eneo la Dufu litabaki kuwa la wafugaji.